Yaqulu Sheikh Muhammad Fuad ibn Abd al-Baqi rahimahullahu ta'ala, babu al-imani ma hu wa bayani khiswalihi. Mlango wa kwanza katika kitabu al-Iman, babu al-imani, huu ni mlango wa imani. Ma hu, ni ipi imani? Wa bayani khiswalihi, na kufahamisha na kuweka wazi khiswalihi, jambo la imani. Imani ni nini? Imani ni vipi? Hadithi nambari 5, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama barizan yawman linnas, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kudhihiri siku moja hivi kwa watu. Faatahu Jibrilun, akamjia Mtume Jibril. Faqala, akasema Jibril, mal imanu, ni nini imani? Qala, akasema Mtume, al-imanu an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake Allah, wa biliqaihi, na kuamini kwamba kuna kukutana na Allah subhanahu, wa rusulihi, na kuamini mitume ya Allah, wa tu'mina bil ba'thi, na kuamini kufufuliwa, kwamba lazima muumini awe anaamini hayo mambo. Qala, akasema Jibril, mal islam, ni nini Uislamu? Tuone tofauti kati ya Uislamu na imani. Uislamu ni nini? Qala, mtume akasema, alislamu, Uislamu, an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah, wala tushrika bihi, wala tushrika bihi, wala kutokumshirikisha, watuqima swala, na kusimamisha swala, watuaddi zakata, na kutekeleza zaka, almafrudhata, yenye kufaradhishwa, watasuma ramadhana, na kufunga Ramadhan. Qala, akasema Jibril, mal ihsanu, ni nini ihsan? Qala, an ta'budu Allah kaannaka tarah, ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak, ukiwa haumuoni hakika yeye anakuona. Hiyo ndio iman, hiyo ndio ihsan. Na hapa katika ihsani ndio wanachuoni wale wa ilmu ya tasawuf na mambo yanayohusiana na qulub, maasi ya moyo na kadhalika, yote ilmu nzima ipo katika msingi wa hiki kipande hiki, antabudu Allah kaannaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sasa ni mbinu gani zinatakikana zifanyike ili ipatikane hiyo kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Ndio wakatuwekea ilmu ya tasawuf kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutengeneza hiyo njia ya kufikia hiyo hali ya kumwabudu Allah katika kiwango kama hicho. Kwa hiyo ni nguzo ya ihsan. Qala mata saa, akasema Jibril, mata saa, ni lini kiyama? Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa yule mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama kuwa ni mjuzi zaidi kuliko mwenye kuuliza. Anayeuliza huyu Jibril huyu ndio anajua zaidi kuliko mimi Muhammad, sababu wewe ndio unaoniletea wahai, unaonifundisha mambo yote. Kisha akasemaje? Kisha akasema wasaukhbiruka, na muda kidogo tu nitakupa habari an ashratiha, kuhusiana na alama za kiyama. Alama za kiyama ni zipi? Nitakupa habari hizo, nazifahamu. Akazitaja akasema, idha waladatil amatu rabbaha, atakapozaa mjakazi bwana wake, atakapozaa mjakazi kumzaa bwana wake. Iko vipi? Kawaida mtoto anakuwa anamrithi baba. Sasa baba ana mjakazi wake. Baba kwa kuwa ana mjakazi wake wa kike akamjamia, akazaliwa mtoto wa kiume. Sasa kuzaliwa huyu mtoto wa kiume, matokeo yake akawa huyu mtoto wa kiume anataka akishafariki baba yake arithi mjakazi, na mjakazi wenyewe ndio mama yake. Sasa kwamba ni kitu ambacho hakifanyeje, hakiwezekani. Ndio maana ulama wa fiqh wakasema atakapofariki tu yule yule mwenye mjakazi ambaye amemjamia, basi yule ummul walad anakuwa huru kwa mujarradi wa kufariki bosi wake. Sasa ndio hiyo, atakapozaa mjakazi kumzaa bwana wake, kwa maana vile akishakuwa tayari yule bosi wake amefariki, ilitakiwa yule mjakazi arithiwe na mtoto wake, na huyo mtoto wake akitokezea anataka arithi yule mjakazi na kuwa anamrithi mama yake. Sasa haiwezekani. Hiyo ni alama katika alama za nini? Za kiyama. Wa idha tatawala ru'atul ibli albuhum fil bunyani, na watakaporefusha wale wachungaji ngamia albuhmu, walio weusi. Hiyo albuhmu hiyo ni natu, ni sifatu liruati, sifa ya hao wachungaji ni weusi. Kwa maana fa idha tatawala ru'atul buhmu alibili, ru'atul ibili albuhum, ala kulli hali albuhum ni sifa ya ru'ati, kwamba hao wachungaji wenyewe ni weusi sifa yao.
Wa idha tatawala ru'atul ibli, watakaporefusha wale wachungaji wa ngamia, albuhmu, wachungaji ambao ni weusi, fil bunyan, katika majengo, kwamba yeye kazi yake ni kuchunga chunga tu wanyama wa bosi wake, pia na yeye anajimekimeki aje apate mjengo mkubwa wa kurefusha kabisa. Hii pia ni alama katika alama za saa ya kiyama, kwamba maskini naye anataka awe katika starehe ya kiwango cha juu sana. Yeye itakiwa apate nyumba tu ya kawaida, lakini anataka nyumba ya starehe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo pia ni alama katika alama za kiyama. Kisha akasemaje? Kisha akasema fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Iko kiyama iko fi khamsin, kipo katika yale mambo matano ambayo la ya'lamuhunna illa Allah, hayajui hayo mambo isipokuwa Allah. Pamoja eh? Thumma tala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kisha akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallama hiyo aya ndani ya surati Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Akaisoma hiyo aya Mtume, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu iko mbele yake ilmu ya kiyama, jambo la kwanza. Wa yunazzilu al-ghaitha, na anaiteremsha Mwenyezi Mungu mvua, maana anajua mvua itanyesha lini, itafika wapi, wapi haifiki, yote ni ilmu ya Mwenyezi Mungu peke yake, amejihusu nayo. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua Mwenyezi Mungu yale ambayo yapo katika mfuko wa uzazi, kwa mtoto je, ni wa kike ni wa kiume, hayo anayajua kwa hakika yake ni Allah, hao wengine wanakuwa wanabahatisha tu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui nafsi yoyote kile ambacho itakichuma kesho, Mwenyezi Mungu anajua. Jambo la nne hilo, nafsi kesho nitapata nini, jema nitapata riziki au nitapata mabalaa, yote hayo anayejua Mwenyezi Mungu, wewe hujui, unakuwa unakwenda unashtukia yametokea, lakini yeye Allah alishayajua tangu na hapo. Hiyo ni imani, tukiwa tuamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayajua. Pamoja eh? Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, jambo la mwisho la tano, wala haijui nafsi yoyote bi ayi ardhin tamut, katika ardhi gani itakufa. Hamna anayejua kwamba mimi nitakufia sehemu fulani. Kwa hayo yote ni katika ambayo anayafahamu Allah tabaraka wa taala, kwamba kila mmoja atakufia wapi, atakufia wapi, atazikiwa wapi, watu watasafirisha au hawasafirishi, yote hayo amejihusu nayo Allah, na tunatakiwa tuamini kwamba Allah anayajua kabla hayajatokea. Kwa katika ilmu ya aqida hapo tunataka tujue kwamba Allah anajua mambo ambayo yametokea tayari, alishayajua kabla hayakutokea, na ambayo yanatokea hivi sasa na ambayo yatatokea baadaye huko, yote Allah alishayajua. Kwa hii hadithi ndio imetufahamisha inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ni mwenye ilmu na vile vile ni mjuzi, anayajua mambo. Kwa hii aya akaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ushahidi wa hayo ambayo ameyasema. Al-aya thumma adbara faqala, kisha yule mtu adbara akapanyongo akaondoka zake. Faqala, Mtume akasema rudduhu, aya mrudisheni, mwambieni arudi. Pamoja rudduhu, mwambieni arudi. Falam yarau shay'a, hawakuona maswahaba chochote. Alipopanyongo jamaa akaondoka zake hapo hapa na hapo, sasa hivi kidogo mwambieni arudi. Tazama jamaa tumuone tena, kisha tukomea. Faqala, Mtume akasema hadha Jibril, huyu ni Jibril. Nimeona amekuja katika sura ya mwanadamu. Yani hadha Jibril, huyu ni Jibril. Jaa, amekuja, yuallimu nnasa dinahum, anawafundisha watu dini yao. Wakaja kwa mfumo huo wa kuuliza maswali kuhusiana na Uislamu na iman, ili mnaosikiliza mpate faida. Kwa hiyo maswali ambayo yanaweza yakaulizwa yakaleta faida kubwa sana katika kujibiwa kwake. Qala Abu Abdillah, amesema Abu Abdillah. Abu Abdillah ni Imam al-Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari ndo Abu Abdillah. Amesema Imam Bukhari, kwa sababu tulisema nasu ya hadithi anachukua katika Sahihi al-Bukhari, lakini hizi anwani, vichwa vya habari hivi anachukua ndani ya Sahihi Muslim. Sasa Imam Bukhari anasema ja'ala dhalika kullahu min al-iman, ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo yote kuwa ni katika imani. Lazima watu wayaamini hivyo ndio watakuwa waumini. Kwa pamoja eh? Kwa hapa Jibril bila shaka alikuja katika sura ya mwanadamu. Na maswahaba pia walimuona Jibril katika sura ya mwanadamu. Ama akija katika sura yake ya asli ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona. Akija katika sura ya mwanadamu imekuja katika tarehe kwamba anakuja katika sura ya sahaba Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, ndio sura yake kuwa anajifananisha nayo Jibril akija katika sura ya mwanadamu. Naam, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam al-Bukhari fi kitabi thani, kitabi al-iman, katika chuo cha pili, chuo cha kuelezea iman, babu suali Jibrili an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mlango wa kuuliza Jibril kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil imani wal islam, kuhusiana na iman na Uislamu. Hadithi nambari 50. Hadithi ndani ya Sahih Muslim, ndani ya Sahih Bukhari, subhanallah. Ndani ya Sahih Bukhari ni hadithi nambari 50. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, tunaendelea bado tupo katika kitabu al-Iman. Tupo katika mlango wa tatu. Yaqulu Sheikh Muhammad Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullah, Babu bayani salawati allati hiya ahadu arkani lislam. Huu ni mlango wa kuweka wazi swala ambazo hizo swala ndiyo moja ya nguzo za Uislamu. Swala ndiyo moja katika nguzo za Uislamu. Sasa naziweka wazi. Hadithi nambari 6, hadithu Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ahli Najdi, katika watu wa Najdi. Alikuja katika watu wa Najdi. Najdi ni milimani milimani, inasema Najdi ni milimani Iraqi, inasema tu katika milima milima huko. Huyo bwana alikuja thaira ras, hali ya kuwa kichwa wazi, hali ya kuwa yupo kichwa wazi. Yusma'u dawiyu sautihi, husikiwa muungurumo wa sauti yake, wala yufqahu ma yaqulu, wala hayajulikani yale ambayo yanasemwa. Bwana alikuwa sauti yake yani ya kuunguruma sana, nzito. Hata dana, akaja mpaka akakaribia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha huwa yasalu anil islam, mara wakati huo anaulizia kuhusiana na Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa yule bwana akuuliza mal islam, Islam ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khamsu salawatin fil yawmi wal layla, kwamba Uislamu katika nguzo zake anakusudia ni khamsu salawatin, swala tano, fil yawmi wal layla, katika mchana na usiku. Sawa, kwamba ni khamsu salawat, swala tano, lakini tuangalie anwani ni kwamba hii ni moja katika nguzo za Uislamu, sio kwamba Uislamu wote ni swala pekee. Faqala hal alayya ghayruha, yule bwana akauliza, je, pana juu yangu wajibu usiokuwa huo? Qala la, Mtume akasema hapana, illa an tatawwa, ila isipokuwa kujitolea, kwa ni sunna. Faradhi ni hizo swala tano tu, kwa pamoja ama hizo swala zingine hizo ni sunna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa siyamu ramadhana, na saumu ya Ramadhani vile vile ni moja katika nguzo ya nini? Ya Uislamu, nguzo. Qala hal alayya ghairu, je, bwana akauliza kusema, je, pana juu yangu ghairu, isiyokuwa hiyo, kuna saumu nyingine isiyokuwa ya Ramadhani ambayo ni faradhi? Qala la, Mtume akasema hapana, illa an tatawwa, isipokuwa utakapofunga sunna. Qala wa dhakara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaka, amesema Talha ibn Ubaidillah, na akamtajia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka. Hal alayya, qala, yule bwana akasema hal alayya ghairuha, je, pana mimi juu yangu ghairuha, isiyokuwa hiyo, kwa ni wajibu? Qala la illa an tatawwa, akasema hapana, hapana faradhi ya zaka baada ya kuwa ushatoa, isipokuwa ni kujitolea tu, maana sadaka. Qala fa adbara ar-rajulu, akapa nyongo mtu akaondoka zake, tayari kashapata ilmu ya yale ambayo alikuwa anamtatiza. Wa huwa yaqulu, hali ya kuwa yule bwana akawa anaondoka kwa anasema, wallahi la azidu ala hadha wala anqus, wallahi sizidishi juu ya haya wala sipunguzi. Swala zangu naenda nazi swali na swaumu Ramadhani wala sunna mimi sileti, maana mimi nataka hii faradhi peke yake kwanza. Qala Rasulullah, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, aflaha in sadaqa, amefaulu ikiwa atakuwa amesema kweli. Kama amesema kweli anaenda kutekeleza hizo ibada, basi atakuwa ni Muislamu ambaye Uislamu wake ni safi kabisa, na atakuwa amefanyaje? Amefaulu. Kwa kushikamana na hizi nguzo tu tano, hata kama utakuwa sunna hazija kukaa vizuri sana kwako kuzitekeleza, hiyo pia ni katika alama ya nini? Alama ya watu waliofaulu. Kwa pamoja eh? Haya, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi ya Imam al-Bukhari fi kitabi thani, kitabi al-iman, katika chuo cha pili ni chuo cha iman, babu zakati, hiki ni chuo cha zaka, babu ya 34 ndani ya Sahih Bukhari, babu zakati, hiki ni chuo cha zaka min al-Islam, kwa zaka katika nini? Uislamu. Chuo cha pili ndani ya Sahih Bukhari ni kitabu al-iman. Chuo cha kwanza ni kitabu Badi al-Wahyi. Haya, babu ya nne katika kitabu chetu, babu bayani al-imani alladhi yadkhulu bihi al-janna. Huu ni mlango wa kuelezea imani ambayo ataingia mja kwa kupitia imani hiyo aljanna, kuingia peponi. Hadithi nambari 7, hadithu Abi Ayyuba al-Ansari radhiyallahu anhu anna rajulan qala, kwamba mtu mmoja amesema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, na ameuliza swali, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna, nipe habari kuhusiana na amali ambayo, matendo ambayo yataniingiza katika pepo. Faqala alqaum, wakasema watu, malahu malahu, ana nini huyu, ana nini huyu, malahu mala, ana nini huyu, ana nini, anaulizia jambo la kumuingiza katika amali ya kumtia peponi huyu, ana nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, arabun, ana haja huyo, huyo ana haja, malahu, ana nini? Kama nyinyi msiseme ana nini huyo, ana nini, ana haja, mwacheni, ana haja yake ambayo anataka. Haja yake ni nini?
Haja yake aingie peponi. Sasa lazima atafute njia ya kuingilia peponi. Kwa mwacheni huyu bwana. Arabun malahu, arabun malahu, maana yake ana haja, malahu, ana nini huyo? Pamoja eh? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'budullah, akamjibu yule bwana. Una faida sasa. Uko unamkataza asiulize. Ungejuaje hiyo njia ya kumtia mtu katika pepo? Akasema Mtume, ta'budullaha, utamwabudu Allah, la tushriku bihi shay'a, hutomshirikisha kwa chochote. Watuqimu swala, na utasimamisha swala, watutia zaka, na utatoa zaka, watasilu rahima, na utaunga udugu. Watasilu rahima, na utaunga udugu. Kisha akasema huyu bwana, akasema Mtume, dharha, dharha, mwachilie mnyama. Yule bwana alikuwa ana mnyama eh? Alikuwa ana mnyama yake amefanya alompanda mpaka akaja, kwa akawa amemshikilia, ndio Mtume akamwambia dharha, mwachie huyo mnyama kwanza. Qala kaannahu kana ala rahilatihi, amesema nani? Abu Ayyub al-Ansari, kaannahu kana ala rahilatihi, kana kwamba alikuwa juu ya kipando chake. Dharha ala hiyo dharha maana yake mwachilie huyo mnyama. Na ili sikutatize, ndo akasema sahaba kwamba kana kwamba alikuwa juu ya nini? Kipando chake, juu ya mnyama, mwachie huyo mnyama kwanza. Darasa inahitaji utulivu, tulizana, yachukue vizuri, asikilize. Huyo mnyama mwachie, wala hatopotea. Tuko pamoja eh? Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam al-Bukhari katika mlango wa ngapi? Katika kitabu cha 78, Kitabu al-Adab, ambacho ni Kitabu al-Adab, babu fadli silati rahimi. Huu ni mlango wa kuelezea ubora wa kuunga udugu. Kwa ndani ya Sahih Bukhari, hadithi nambari na hadithi rakmi, hadithi nambari 1396 ndio hadithi hii hapa. Kwa tunaona vile vile iman ambayo ataingia nayo mtu peponi ni ipi? Ni ile kumwabudu Allah na kuto kumshirikisha. Kwanza mtu amwabudu Allah pasi na shirki, kisha awe anasimamisha swala, anatoa zaka, anaunga na udugu. Unga udugu maana kuishi vyema na watu pia kunaingia eh? Haya. Hadithi nambari 8, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna a'rabiyan, kwamba bedui mmoja, arabiyu ni mwarabu wa maporini, mwarabu aliyekulia maporini ndio wanamuita arabi. Ata nabiya sallallahu alayhi wasallam, huyo bwana akawa naye amemjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaona eh? Maarabiyu pia walikuwa ni watu katika watu ambao wengine ni werevu sana, mpaka maswahaba walikuwa wanatamani aje Arabi waulize maswali na nini na nini ambayo sisi labda tulikuwa tuyaulizi ili wao wapate faida. Hayo pia yalikuwepo eh? Sasa alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyo bwana, dullani ala amalin, nifahamishe mimi juu ya matendo ambayo idha amiltuhu dakhaltu aljanna, nitakapoyatenda nitaingia peponi. Qala, Mtume akasema, ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, utamwabudu Allah wala hutomshirikisha Mwenyezi Mungu chochote. Watuqimu salata almaktubata, na utazisimamisha swala zilizofaradhishwa. Kuzisimamisha kwa maana kuzitenda kwa uhakika, sio kusimamisha kwa maana kuacha, la. Watuaddi zakata almafrudhata, na utatekeleza zaka iliyofaradhishwa. Watasumu Ramadhana, na utafunga Ramadhan. Qala, akasema yule bedui, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika uweza wake, la azidu ala hadha, sizidishi juu ya haya. Falamma walla, wakati alipopanyongo akawa anaondoka, na akashachukua alichokitaka katika maswali yake aliyouliza, akapewa majibu yake, akachukua majibu yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna, ambaye kutamfurahisha yeye kumtazama mtu katika watu wa peponi, falyanzuru ila hadha, na mtazame huyu. Aje wewe toka zake huko mbali kuja kuchukua ilmu na nia yake ni thabiti kabisa kuifanyia kazi. Huyu ni mtu katika watu wa peponi ambaye anataka kumtazama mtu katika watu wa peponi, amtazame huyu bwana. Kwa ni Arabi, lakini matendo yake ndiyo kitu cha thamani sana. Haya, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam al-Bukhari katika kitabu cha 24, kitabu zaka, chuo cha zaka, babu ya kwanza katika chuo cha zaka, babu wujubi zaka. Huu ni mlango wa kuwajibisha zaka, hadithi nambari 1397 ndani ya Sahihi al-Bukhari. Inshallah tuishie hapo katika darasa hii, sababu tulisema tunazikatakata, tusiziweke ziwe ndefu kupitiliza, bora tuzikatekate zikawa 4, 5, 6, lakini za muda mfupi, ili zisituchoshe katika kusikiliza, zitutie shauku tu katika kusikiliza. Tuishie hapa katika majlisi hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Yaqulu Shaykh Muhammad bin Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullah, babu qawli an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama buniya al-islamu ala khamsi.
Huu ni mlango wa yale ambayo tupo mlango wa tano, mlango wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema bunia alislamu ala khamsi, umejengeka Uislamu, yani umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, yani kwa mambo matano. Hadithi nambari 9, hadithu ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wal haji wa sawmi Ramadhan. Akhrajahu al-Bukhari. Hadithi ameitoa al-Imam al-Bukhari katika kitabu cha pili, yani chuo cha pili, Kitabul Iman, chuo cha iman, babu duaukum imanukum. Huu ni mlango kuelezea kwamba dua zenu ndio imani yenu. Kwamba dua vile vile ni katika nini? Ni katika imani. Hiyo ni katika fiqh ya Imam al-Bukhari eh. Naam. Hadithi nambari 8 ndani ya Sahihi al-Bukhari. Mlango wa 6, babu al-amri bil imani billahi wa rasulihi wa shara'i dini wa du'a ilayhi. Huu ni mlango wa kuamrisha kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuamini sheria za dini na kulingania katika hilo, kulingania katika hilo la imani na kufuata sheria ya dini. Hadithi nambari 10, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala inna wafda Abdil Qais, hakika ugeni wa Abdil Qais, ugeni wa hiyo kabila ya Abdil Qais, lamma atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wakati ulipomwendea mtume sallallahu alayhi wasallam ugeni huo, qala, ulisema huo ugeni, manil qala, mtume alisema ni mtume, manil qaumu, mtume aliwauliza ni kina nani nyie watu, qaum, kina nani jamaa, au manil wafdu, au aliulizia ni ugeni gani. Hii ni shaku shaka ya rawi, ima alitumia mtume tamko wafdi au alitumia qaumu. Qalu, wakasema wale mabwana, Rabi'ata, sisi ni ugeni wa kabila ya Rabi'a. Qala, akasema mtume, marhaban bil qaumi, kukaribishwa ni kwa jamaa, au bil wafdi vile vile alisema marhaban bil wafdi, kukaribishwa ni kwa huu ugeni. Ghaira khazaya wala nadama, basi na fedheha wala kujuta. Karibuni bwana, msiwe na wasiwasi, msijione fedheha, msije mkajiona kawa kujuta, msijute. Faqalu, wakasema wale mabwana, kuja kwao kumbe kuna kilichowaleta. Chowaleta wanataka ilmu hawa. Ya Rasulullah, hewe mtume wa Allah, inna la nastati'u an natiyaka, hakika sisi hatuwezi kukujia wewe huko uliko huko, illa fi shahri alharami, isipokuwa katika miezi mitukufu. Fi shahri alharami, katika mwezi mtukufu. Ima tuchague mmoja katika miezi ile mitukufu ndio tusafiri, lakini bila hivyo hatuwezi kuja. Wa bainana wa bainaka hadha alhayyu min kufari Mudhara, kati yetu sisi na kati yako, hapa katikati hapa kuna hili kabila. Kabila gani? Min kufari Mudhara, nao ni makafiri wa kabila ya Mudhar, wapo katikati yetu hapa makafiri wa kabila ya Mudhar. Famurna bi amrin faslin, tuamrishe kwa jambo ambalo ni lenye kupambanua. Nukhbir bihi man waraana, tuwape habari kwa jambo hilo walioko nyuma yetu. Wanadkhul bihi aljanna, na tuingie kwa jambo hilo peponi. Jambo ambalo tutafanyia sisi tunaingia peponi na tukawafahamishe wenzetu, la umuhimu sana katika dini. Kwamba sisi kuja katikati yetu kuna vipingamizi vao, watu watatuteka, watatuletea matatizo. Sasa tumebahatika kuja katika hii miezi ya mitukufu hii, wenyewe nao wanaiheshimu, ndio maana hawajatuletea matatizo. Kwa bahati hii tunataka tuitumie, tuge ile kitu kikubwa ambacho tunaenda kunufaika nacho katika muda wote, iwe ni sababu ya kuingia peponi. Wasaluhu anil ashriba, na wakamuuliza mtume kuhusiana na vinywaji, wakaanza kuulizia hukumu za vinywaji. Faamarahum bi arba'in, mtume akawaamrisha mambo manne. Wanahahum an arba'in, na akawakataza mambo manne. Mambo manne ni yapi hapo? Anaanza amarahum bil imani billahi wahda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha bil imani billahi wahda, wa kumwamini Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake. Kwamba kwanza mnatakiwa muamini Allah peke yake. Kwa pamoja eh? Qala, mtume akasema, atadruna mal imanu billah, mal imanu billahi wahda, hivi mnajua ni nini kumwamini Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake nyinyi? Qalu wallahu Allah wa rasuluhu a'lam, wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio mjuzi zaidi. Kwa hawajui hata imani, wamesilimu lakini wakaona isiwe shida, twende kwa mtume tukapate ilmu huku tuliko mbali. Wameenda pale, mtume kawaamrisha imani. Je, imani mnajua? Hatufahamu. Au huenda ikawa walikuwa wanaijua imani lakini wakawa wanataka ziada. Je, ufahamu wetu uko sahihi? Kwa pamoja eh? Mungu na mtume wake ndio wanajua. Qala, mtume akasema imani ni nini? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu salah wa ita'u zaka wa siyamu ramadhana. Hiyo pia inaingia katika nini? Katika imani. Wa an tu'tu min al-maghnami al-khumsa, na kutoa katika ghanima, katika zile ghanima al-khumsa, fungu la tano.
Na ile khumsu min alghanima ambayo ni mali ambayo inaenda kwa mtume, kisha mtume anagawa kwa wale Bani Hashim na Bani Muttalibi na maslahi ya Waislamu na kadhalika kama inavyogawanywa. Sasa ile inatakiwa itolewe katika zile mali zinazopatikana nini vitani. Kwa hiyo akawafahamisha kwanza wanatakiwa wajue imanu billah. Wanahahum, mambo ni manne aliyowaamrisha na aliyowakataza ni manne. Sasa hapa kwenye amri tumeona moja tu aliyowaamrisha, lakini tumalize kwanza hadithi. Wanahahum an arba'in, na akawakataza mambo manne. Yapi manne aliyowakataza? Anil hantami, kwanza aliwakataza alhantam. Hantam ni ile pombe ya kulowekwa, kuchukua mahindi ama ni mtama au kitu chochote kikalowekwa, kulowekwa vile kuweka katika maji kisha ukalaza mpaka kesho. Akawakataza pombe hiyo msitumie hantam. Waduba, na akawakataza duba. Duba ni vibuyu vya kutengenezea vya kuhifadhia pombe vile, kuitengeneza. Sio duba amewakataza kula, hapana. Duba kuliwa ni halali, kwa sababu duba si tunaita mumunya, lile tunda ambalo waganga wa kienyeji wanachukua vile vibuyu vile vitunguli. Lile tunda ni halali kuliwa, na katika matunda ambayo yamekuja katika Shamail al-Muhammadiyya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayapenda kuyala ni aduba. Sasa aliwakataza duba kwa maana aliwakataza kutumia vibuyu kuhifadhia nini? Kuhifadhia pombe. Ndio duba, ambao watu walikuwa wamejizoesha hilo. Ndio kawakataza duba, kutumia vibuyu kuitengeneza pombe. Basi tuiweke mle ili ilale ichachuke kauze duba. Ndio pamoja. Pia wanaqiri, na akawakataza naqiri. Naqiri ni mti uliochongwa kwa ajili ya kutengenezea pombe. Naqiri ni mti uliochongwa, walikuwa wanachonga. Chukulia mfano mzuri kile kinavyotengenezwa kile kinu. Sasa ilikuwa kuna kisiki, kishachukuliwa kile kisiki wanakitoboa katikati kama mfano wa kinu vile. Sasa wakitaka pombe ilale ichachuke huko, ipigwe na mwezi na kadhalika, mbara mwezi ile, wanakuwa wanaiweka humo katika hicho chombo ambacho kipo mfano wa nini, wa kinu kile, lakini ni kigogo ambacho kimechongwa. Kwa aliwakataza vile vile utengenezaji, kutumia hicho kifaa kutengenezea pombe. Matumizi ndio yaliyokatazwa. Hakijakatazwa matumizi, yani kutengenezea pombe, sababu wenyewe wameulizia vinywaji, kwamba vinywaji ambavyo vinatengenezwa, pombe ikatengenezwa ikahifadhiwa humo ndio inakuwa haramu, sio kutumia hicho chombo. Tuelewane vizuri. Kibuyu hakijaharamishwa ukaweka nini maziwa kama wanavyofanya Wamasai, ukawa unakunywa, haijakatazwa. Ukawa unahifadhia dawa zako kama wanavyofanya baadhi ya waganga, kwamba labda una dawa lakini dawa zenyewe ni miti tu, miti shamba. Sasa ukaamua ngoja nihifadhie mle, nikatumia kama chupa, haina shida. Shida ni kwamba ukatumia kile chombo kutengenezea pombe. Tuko pamoja eh? Hapo nadhani tutakuwa tuko sambamba. Kwa akawakataza vile vile na hii an-naqir. Naqir ndio tumesema hicho chombo ambacho kinatobolewa katikati. Yaani sio chombo, ni mti unaotobolewa, kigogo kile kinatobolewa katikati, mfano wanavyotengeneza kinu. Na akawakataza vile vile wal muzaffat, na muzaffat, chombo kile chenye kupakwa muzaffat. Chombo chenye kupakwa muzaffat ni namna katika namna za mapako yanopakwa katika chombo vile ili kisivuje. Yote ilikuwa wanavitumia katika utengenezaji wa hizo hizo pombe, ndio maana kikakatazwa. Warubama qala al-muqayyar, huenda alisema ni muqayyar. Hii ni shaku min rawi, hakusema muzaffat, alitumia tamko muqayyar. Waqala, na akasema Mtume, ihfadhuhunna, yahifadhini hayo mambo manne yaliyoamrishwa na manne yaliyokatazwa. Wa akhbiru bihinna mawaraakum, na mpeni habari mambo hayo waliokuwa, wapeni habari waliokuwa nyuma yenu, wale ambao hawajaja hapa, nyinyi ndio nyinyi mwe wajumbe kuwapelekea hizo habari. Yaani aliwakataza sana sana katika vinywaji, kwa sababu ndio vitu ambavyo waliviulizia na ndio kitu ambacho walikuwa wanapenda sana Waarabu zama hizo, pombe, na muda huo wanakuja kuulizia ndio ule muda pombe inaharamishwa. Kwa lazima lizungumziwe lile jambo ambalo lipo katika waqi, katika muda wake. Sasa mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha, maana aliyokataza tumeyaona. Hantam ya kwanza, duba ya pili, muqayyar ya tatu na muzaffat au muqayyar, manne. Lakini aliyowaamrisha ametaja imani billah, na hiyo imani yenyewe ni nini? Kwa jambo la kwanza, ukitaka kuyajua hayo mambo angalia katika hicho kichwa cha habari kilichowekwa hapo na Sheikh. La kwanza, al-amru bil imani billah, ndio ambayo ameielezea, wa rasulihi wa shara'i dini, jambo la tatu hilo. Jambo la nne, wa dua ilaihi, kawaamrisha nini Mtume? Kwanza wamwamini Mwenyezi Mungu, kisha wamwamini Mtume, jambo la pili. Kisha waamini nini? Sheria za dini zile waziamini na wazifuate. Kisha jambo la nne, walinganie katika hayo mambo, watakuwa wamefaulu. Hapo yanakuwa yamekamilika mambo manne. Manne yaliyoamrishwa na manne ambayo yamekatazwa yanakuwa yametimia. Kwa inshallah, hebu majlisi hii tuikate kwanza isiwe refu sana, tunaendelea.